Leo nimekuja hapa Madina kwa ajili ya kuonana na Mufti Mkuu wa Tanzania, lakini pia kuonana na baadhi ya mahujaji ambao wako hapa wakiwa wanajitayarisha kuondoka. Wamekuwa wakiondoka wengine kupitia Jeddah, wengine kupitia hapa Madina, na nimepewa taarifa kwamba kundi la mwisho litaondoka tarehe 12. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza wote waliofanikiwa kufanya hija mwaka huu. Mwenyezi Mungu azikubali hija zao, lakini naombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwarudisha tena. Lakini kikubwa naomba kutoa wito kwa Watanzania wengine ambao wana uwezo waje na wenyewe kufanya ibada hii muhimu sana. Ni moja ya nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu. Wajitayarishe na waje kufanya hija. Lakini kikubwa, kama wamekusudia kufanya, basi walipe kwenye taasisi wanazochagua mapema. Watakapolipa kule itawezesha hizi taasisi na zenyewe kuweza kufanya booking maeneo ambayo yatakuwa ni yana ubora mzuri. Kwa hiyo kutakuwa malalamiko pia yatapungua kuhusiana na huduma. Kwa hiyo nitoe wito, lakini nawashukuru viongozi wanaosimamia hija wa taasisi mbalimbali, lakini pia wa kiserikali na wananchi wenyewe pia wamekuwa na ushirikiano mzuri. Nimeambiwa hija ya mwaka huu imeenda vizuri zaidi kuliko miaka iliyopita. Ni matumaini yetu kwamba mwakani pia itakuwa bora zaidi. Niwatakie wote safari njema ya kurudi Tanzania, na inshallah tutakuja kuonana tena mwaka mwingine.
Inaitwa Masjidul Ghamama. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akija akiswali swala ya mvua anatoka nje ya mji, ndio alikuwa anakuja akiswali hapo. Kipindi hicho hapakuwa na misikiti, zile location ni eneo, kwa hivyo lile eneo ndo sasa hivi imewekwa misikiti kwa ajili ya history.
Sasa kama eneo tu. Kwa hiyo wamejenga kwa ajili ya kuweka historia. Lakini kwa hiyo sasa hivi inaswaliwaje?
Sasa hivi imekuwa ni kama muswala, watu wafanya biashara, watu wa nini ndio utakuta wanaswali swali humo katika nini.
Kwa iswali jamaa
Inaswaliwa jamaa, lakini ndio hiyo hupati thawabu za kusali ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
midogo midogo. Na historia hawa njiwa vipi?
Hawa njiwa ni nini wa kawaida tu, kwa sababu hapa huruhusiwi kuwaua.
Wanafurahisha.
Sasa na watu wengi hapo huwa wanawapa sadaka.
Kumua akiwa hapa, akitoka kule nje ya nani hapa halali.
Nje ya Madina, nje ya Madina, nje ya Madina vile vile kuna nini yake. Wa alaikum salam. Wanaita hima protection.
Wanajifia wenyewe tu hao.
Au jifia mwenyewe au pengine paka, lakini kwamba uwinde hairuhusiwi.